Hii ni Clouds Habari na mimi ni Harris Kapiga. Karibu katika habari kimataifa. Tetemeko la ardhi la ukubwa wa 7.4 kipimo cha Richter limekumba maeneo ya Fukushima na Miyagi nchini Japan. Na Rais Mteule wa Marekani Donald Trump amesema ataiondoa Marekani katika mpango wa biashara ya ubia ya nchi za Pacific. Jacqueline Kombe anakuja na taarifa zaidi.
Tetemeko la ardhi la ukubwa wa 7.4 kipimo cha Richter limekumba maeneo ya Fukushima na Miyagi nchini Japan na kusababisha kimbunga chenye mawimbi ya urefu wa zaidi ya mita 1. Tetemeko hilo limetokea saa 12 asubuhi za Japan, ambapo wakazi walishauriwa kukimbilia maeneo yaliyo juu upesi, huku mawimbi yakihofiwa kufikia urefu wa mita 3. Dr. Isaac Maro ni mmoja wa Watanzania wanaoishi nchini Japan ambaye ameshuhudia tukio hilo.
Sana limepiga maeneo yanaitwa Fukushima, lakini mpaka Tokyo, Chiba, huko mikoa mingine nayo limefika. So, kikubwa si ambacho tulisikia kwa sisi ambao sasa tuko labda Tokyo ni kutetemeka hivi, kwa sababu majengo yalitetemeka kwa muda mrefu kidogo, lazima uamke. Kwa mkoa wa Fukushima wao sasa ndio wakawa wameambiwa kwamba inawezekana, yani wako kwenye alert, ukaja yale mawimbi ya tsunami.
Dr. Maro amezungumzia pia tahadhari tunayoweza kuichukua Watanzania hasa katika tukio kama hili.
Kuhakikisha kwamba idara ya hali ya hewa inakuwa inatoa uwezo, lakini pia ni lazima sasa wana engineer wahakikishe kwamba wanajenga iweze kustahimili. Pia kuna tahadhari nyingine ambayo inatolewa kwamba lazima watu wamekusanya maji, iwe na chakula, dawa, tochi, yani vitu fulani ambavyo ni vya dharura uwe navyo kwenye mfuko mmoja.
Na Rais Mteule wa Marekani Donald Trump amesema siku yake ya kwanza madarakani atatoa tamko la kujiondoa katika mpango wa biashara ya ubia ya nchi za Pacific. Tamko hilo linapingana na utetezi wa Rais Barack Obama akitaka kuwepo ushirikiano wa biashara huria wa kiuchumi wa nchi hizo. Mkataba huo wa kibiashara wa nchi hizo uliafikiwa mwaka 2015.